Siku ya leo,
My assignment this morning,
kazi yangu siku ya leo asubuhi,
you will receive power from heaven.
utapokea nguvu kutoka mbinguni.
You will receive. When you become born again,
Unapokuwa umezaliwa mara pili umeokoka, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
you need the power of the Holy Spirit to run the race.
Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili mbio zako ziende kuwa mbali zaidi.
Without the Holy Spirit,
Bila Roho Mtakatifu
you are like engine.
wewe ni kama ile injini, wewe ni kama gari ambayo haina injini,
You are like a car without engine. Car, no engine.
gari lakini haina injini.
Without the Holy power of the Holy Spirit,
Kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe ni mtu ambao hauna chapati, hauna nguvu.
you are like a man without chapati. One day, 2 days, you are tired.
Siku ya kwanza ya pili unakuwa umechoka, unatembea hivi kwa sababu hauna chakula, hauna ugali ndani yako, haujala ugali, haujala chapati,
No, ugali, no chapati, no water.
haujanywa maji, umechoka,
You are tired. You will fear.
utakuwa na wasiwasi tu,
You will die eventually.
utakufa kabisa.
So many people become born again,
Watu wengi wanakuwa wanaokoka,
but they don't know about the power of the Holy Spirit.
lakini hawajui nguvu ya Roho Mtakatifu.
Eh? So they become weak,
Wanakuwa ni watu wadhaifu, wanakuwa ni watu waliochoka, lakini pia wanaweza kumkana Yesu.
they become tired, and they deny Jesus. I don't know Jesus.
Anasema mimi simfahamu Yesu.
Jesus now told the disciples, you don't leave.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba sitawaacha,
Remain here.
kaeni hapa.
The work I have for you to do, you cannot try without the power of the Holy Spirit.
Kazi ambayo mnaenda kuifanya hamwezi kuifanya kama hamna nguvu ya Roho Mtakatifu.
So remain here.
Bakini hapa.
So they remained in one room in Jerusalem
Walikaa katika chumba kule Yerusalemu,
and began to pray in that room.
wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, lakini nguvu baadaye ikaja.
They began to pray in that room. Then the power came. In this program,
Katika kazi hii utapokea nguvu,
you will receive fresh power. So that you will not go to fear again.
hautakuwa na wasiwasi tena.
What you were doing,
Kitu ambacho utakifanya
you will do 10 times more.
utafanya kitu mara 10 zaidi.
What is taking the bishop across the nations?
Kile ambacho kilimfanya bishop apite katika mataifa mengi, nguvu ya Roho
Power of the Holy Spirit.